Baadhi ya wabunge kutoka Ukambani wanaomuunga mkono Rais William Ruto wamesifia kura ya maoni iliyotolewa jana na shirika la Infotrak ni dhihirisho kuwa kitakuwa kibarua kigumu kumshinda Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza huko wakiwa na mbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya, wametaja kura hiyo ya maoni kama thibitisho la kuongezeka kwa umaarufu wa rais nchini. Shirika huru la kura za maoni ya Infotrak lilimweka Rais William Ruto mbele kwa asilimia 32 akifuatwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa asilimia 13. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Justin Muturi wamelingana kwa asilimia 12 kila mmoja. Wabunge hao walitumia fursa hiyo kuwasihi wenyeji Ukambani kuunga mkono serikali badala ya kuegemea upande wa upinzani ambao walidai unaelekea kushindwa.
Na wale ambao hawapendi William Ruto. Kwa wakati mwingi wakitoa opinion polls huwa wanataka kuonyesha serikali haina nguvu, lakini hawa hao ambao wanatoa opinion ambao ziko bias against William Ruto leo wamesema kura ikipigwa leo William Samoei Ruto atashinda katika general election ambayo inakuja.
Saa ile tunasema Ruto anashinda, tunamaanisha ako na mpango, ako na vision ya nchi hii. Ameamua atoe watu chini awapeleke juu, watu wakanyage lami.
William Ruto politics zake ama siasa zake hazina ukabila. Jambo la pili, politics zake it's issue based oriented. Yeye tu akienda mahali anaongea tu maendeleo. Na jambo la muhimu, aliunda serikali ya broad base.